Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa DMENDTV, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba kuna kondoo ambaye ni mkubwa. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya uhalisia, lakini pia na maisha yale ya kiroho. Tuweze kufahamu ujumbe ambao utakuwa umeweza kubebwa ndani yake, ama kitu ambacho kitakuwa kiko ndani yake ni kitu gani. Hii ni ishara kubwa ya kwamba pengine uko kinyume na upande ule wa matakwa ya kijamii. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni miongoni mwa watu ama mtu ambaye utajaribu kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa katika mstari ambao uko sahihi zaidi, hasa kwa upande ule wa jamii ambayo inakuzunguka. Hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni la kipekee zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha jambo hili linarudia ama unarejea katika hali ile ambayo inakuwa ni ya matakwa hasa zaidi yale ya kijamii. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye unakwenda kuweza kuwa unique ama mtu wa kipekee. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa pindi ambapo unakuwa ni mtu wa kipekee, kwa sababu inatakiwa pia uweze kufanya vitu katika hali ambayo inakuwa ni ya kitofauti zaidi. Lakini pia kama kuna jambo ambalo unahisi ya kwamba unaweza ukalifanya na likakuletea matokeo, basi lifanye katika hali hiyo ya upekee, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika kule ambako unahitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuhitaji, hasa zaidi yale matamanio ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako, lakini pia na vile vitu ambavyo unavihitaji kuweza kuvitimiza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo moja kwa moja vinakutegemea wewe, hivyo inachotakiwa ni wewe kuweza kuwa makini zaidi, lakini pia kuweza kujipanga, kukabiliana, lakini pia kupambana na chochote kile ambacho kitakuwa pengine ni sehemu ya changamoto katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kile kitu ambacho basi unakielewa ama kile kitu ambacho unakifahamu kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwavutia watu wengine ama kuwasaidia na watu wengine moja kwa moja wakafika mpaka sehemu husika ambayo inahitajika katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uwe ni mtu mwenye kujiamini, lakini pia pindi ambapo unajua kwamba kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya likawa ni sehemu ya ushawishi ama kitu chenye kutimiza malengo na ndoto za watu wengine, pia unaweza ukakifanya, lakini pia unaweza ukakianzisha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba una uwezo mkubwa wa kufanya watu waweze kufuata njia ambayo mwisho wa siku ukawa kama kiongozi wao. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee. Hivyo kinachotakiwa ni wewe kuweza kuandaa mazingira ama kutengeneza mazingira ambayo mwisho wa siku basi unaweza ukawa kiongozi ama miongoni mwa watu ambao unaweza ukafanya safari hiyo ya wengine kuweza kutimia ama kuweza kufikia malengo. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee.